Lakini kuna wengine ukimkosea mtu, hata kama unataka kwenda kumwomba msamaha, unakuwa na hofu, unafikiria jinsi atakavyokupokea, na wengine mnabaki hamuombi msamaha, sema basi atakavyoona yeye. Ni kwa sababu unakuwa una moyo mzito, kuhofu namna gani utapokelewa au maneno gani uyatumie ili aweze kukuelewa yule uliyemkosea. Ndugu zangu, hapa mnafanya kitubio, mnapokea sakramenti ya upatanisho kwa wingi, lakini pia natambua mpo mliokuwa na hofu ya kuungama, ingawa mnahitaji kuungama, na mpo ambao hamjui namna gani ya kwenda kuungama. Lakini niwaalike kipindi hiki, usijali namna gani unajua kuungama ama hujui kuungama. Cha msingi unatambua umemkosea Mwenyezi Mungu, umewakosea na wengine, umetenda dhambi. Ungama dhambi zako, jiandae vyema kwa sherehe za Pasaka. Usihofu kurudisha uhusiano na Mwenyezi Mungu. Ungama dhambi zako leo, ungama dhambi zako sasa, ikusaidie kuenenda katika hofu ya kutenda dhambi. Niwatakieni nyote sherehe njema ya kupashwa habari kuzaliwa Bwana. Asanteni.